Tanzania ni moja ya nchi kuu tatu barani Afrika kwa uzalishaji wa kahawa bora. Ethiopia, Tanzania na Kenya ni nchi za Kiafrika zinazozalisha kahawa inayopendwa duniani kote kutokana na kwamba ni kahawa yenye ladha tofauti na nzuri. Tanzania inazalisha kahawa ya Robusta na Arabica, zaidi ya 90% ikisafirishwa nje ya nchi. Ardhi yenye udongo wa volkeno wa Mlima Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika, na ufukwe wa Ziwa Victoria, ziwa kubwa zaidi katika kipenyo cha kusini cha dunia, vinatoa hali bora za ukuaji wa kahawa ya Arabica na Robusta. Akizungumza na waandishi wa habari katika tamasha la tano la kahawa mkoani Kilimanjaro maarufu Kahawa Festival 2024, meneja uzalishaji wa GoGreen Ismail Omary anasema mchango wa Africab GoGreen katika uzalishaji wa kahawa nchini Tanzania ni mkubwa, ambapo kahawa bora ya Arabica na Robusta hutoa harufu nzuri na kinywaji chenye nguvu.
Kupitia matamasha mbalimbali pamoja na promotion mbalimbali tumekuwa tukijitangaza kutoa elimu kwa Watanzania kuhusiana na bidhaa zetu, like kama haya maonyesho ya Kahawa Festival ambayo yamefanyika Moshi. Tumetumia fursa hii kutoa elimu kwa Watanzania kuhusiana na bidhaa zetu kwamba zinatokana na wanyama na mimea, ni organic.
Kwa upande wake, meneja mauzo na masoko wa GoGreen Cynthia Taylor anasisitiza kuwa Africab GoGreen imekuwa na mafanikio makubwa barani Afrika, kwani imekuwa ikitoa mchango katika uzalishaji wa umeme, mali isiyohamishika, madawa, biashara na usafirishaji wa nje.
Tumeita GoGreen kwa sababu tunatumia mimea asili, hatuchanganyi flavor, bali ni mimea asilia na viungo asilia.
Hivyo basi, mchango wa Africab GoGreen ni muhimu katika kuongeza uzalishaji na kuboresha ubora wa kahawa nchini Tanzania, hivyo kuchangia katika maendeleo ya uchumi wa wakulima na nchi kwa ujumla.